Nafs wa dhihabu lkhawfi, nafsi kutulia, kuondoka kwa hofu, ukawa nafsi yako imetulia, una uwezo wa kutembea hapa mpaka Nyakato usiku, usiogope chochote. Kuna utulivu, hakuna vibaka, hakuna majambazi, hakuna wezi. Unakuwa mtulivu wa nafsi, na vile vile ikawa hofu hakuna. Mafukaha, wanazuoni wa kisheria wa Kiislamu wanasema al-amnu atmaanina wa sukunu alqalb. Allah subhanahu wa ta'ala asema fa idha tma'antum fa aqimu salah, mtakapokuwa nyinyi mmepata amani, mmetulia, hakuna vita, hakuna fujo, hakuna kelele, hakuna viashiria vya uvunjifu wa amani, basi akawaambia Waislamu fa aqimu sala, simamisheni sala kwa utulivu. Waislamu ni watu wa ilmu, hawafanyi mambo yao isipokuwa bil adila, isipokuwa kwa ushahidi. Hawafanyi mambo kwamba wao ni imaa, in ahsana nnas ahsanna wa idha asau asana. La, maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba alimwambia la takun imaa, usiwe wewe wa kufuata mkumbo tu, unavyoona watu wanafuata na wewe unakwenda huko huko, usiwe imaa. In ahsana nnas ahsantu, ukasema kwamba watu wakifanya mazuri na mimi nafanya, wa in asau asatu, na wakifanya maovu na wewe unafanya, usiwe imaa. Lazima uliangalie jambo bidiki, kwa kina. Je, Uislamu unasema nini kuhusiana na hili ambalo lipo? Usichukue tu, utakuja kufa kafiri. Na inapoingia hofu, yanapoingia amani ikakosekana, mambo mengi yanavurugika. Lakini dini rakamu awwal, dini ni jambo la kwanza. Dini ndiyo ya kwanza kabisa. Iangalie, je, hiki ninachokifanya cha maandamano haya kinakubaliana na dini yangu au kinakwenda kinyume na dini yangu? Utakapoweka katika mizani hiyo ukaipima, ukipata jibu famdhi, tekeleza. Wa in kana sharran, ikiwa huko mbele mtazamo ni shari, kuna watu watauawa, kuna watu watapata vilema, kuna wafanyi biashara watapata hasara, wataporwa mali zao, akina mama watapata matatizo, watoto watakimbia. Usifanye jambo hilo. Na Mtume akasema, idha aradta an taf'ala shay'an fatadabbar aqibatahu, unapotaka kuazimia jambo kulifanya, basi angalia mwisho wake. In kana khairan, likiwa na kheri, famdhi, itekeleze. Wa in kana sharran fantahi, likiwa jambo la shari, achana nalo. Unafaidika nini Muislamu? Wewe unafaidika nini unapokwenda kwa vunjwa miguu? Unapokwenda